Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndugu wanahabari na wananchi kwa ujumla, tuna taarifa za ajali inayosikitisha iliyotokea mkoa wa Kilimanjaro katika manispaa ya Moshi, ambayo takriban watu 20 wamefariki na 16 ni majeruhi. Na ajali hiyo imetokana na mkusanyiko mkubwa siku ya jana tarehe 1 mwezi wa pili katika eneo la Majengo katika manispaa ya Moshi, ambapo mchungaji au mtume Boniface Mwamposa kwa jina maarufu Bulldozer alikuwa akiendesha mkutano wa Injili ambao ulikuwa na kibali cha kufanyika kati ya tarehe 30 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 1 mwezi wa pili. Lakini ilipofika majira ya kati ya saa 1:30 hadi saa 2 usiku siku ya jana jioni, aliwaelekeza waumini wake waliokuwa wamekusanyika mahali hapo, ambao walikuwa ni wengi, kwamba wapite katika sehemu ambapo kulikuwa kuna turubai lililomwagwa mafuta ili waweze kupata nafuu ya matatizo au shida zao kwa kadri walivyoaminishwa, na kusababisha mkanyagano uliopelekea vifo vya hawa idadi ya watu 20 na wengine 16 kujeruhiwa. Kwa mujibu wa sheria ya jumuiya sura namba 337 na hasa kifungu cha 9 na kifungu cha 19, waziri wa mambo ya ndani ndiye anayezisajili jumuiya hizi za kijamii, lakini pia madhehebu ya dini na shughuli zote za taasisi za watu binafsi. Na kwa hivyo ninalo jukumu la kuhakikisha kwamba amani inakuwepo katika shughuli za taasisi hizo za kidini. Na hivyo ndio maana nimeona niseme na niwape pole sana familia hizi za watu 20 waliofariki na wale ambao wako majeruhi. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi, amina. Lakini ni lazima kama serikali tuchukue hatua zinazostahiki, kwa sababu inasikitisha kwamba una idadi kubwa ya watu umewakusanya mahala, mwenye jukumu la kuhakikisha usalama wao ni wewe uliyewakusanya hapo, pamoja na jukumu la serikali kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Lakini kwa idadi kubwa ya watu wa namna hiyo, unapotoa maelezo au maneno ambayo yanaweza kusababisha mhemuko na watu wakaweza kukimbizana na kufikia hatua ya kuumia, basi una wajibu wa kuwajibishwa katika kosa hilo. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wa madhehebu na shughuli za kidini na mikusanyiko mbalimbali kujua kwamba wanao wajibu wa kuhakikisha usalama wa watu hao, kwa sababu kwanza kibali kilikuwa ni kutoka saa 6 hadi saa 12, lakini tukio limetokea kati ya saa 1:30 hadi saa 2. Inaonyesha namna ambavyo sheria ilikuwa au masharti ya kibali yalikuwa yamekiukwa. Lakini kuwaelekeza watu zaidi ya 10,000 waliojazana mahali kwamba wafike sehemu moja, pia inaonyesha kutokuwajibika katika kuwa na dhamira ya kwamba unajua jukumu la kuhakikisha kwamba hawa watu wanakuwa wako salama. Kwa hiyo mchungaji au mtume Boniface Mwamposa baada ya tukio hili alitaka kukimbia, lakini hivi ninavyozungumza yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi na tunafikiria kumtoa Dar es Salaam kumrudisha Kilimanjaro ili aende akawajibike na kosa Au madhara haya ya maafa ambayo kwa kweli kwa uwazi yeye na wenzake wamesababisha. Kwa hiyo niseme tu wengine wote ambao wanafanya shughuli kama hizo au kusababisha mikusanyiko wahakikishe kwamba hawasemi maneno au kusababisha maneno yatakayosababisha msisimko kwa waumini au kwa wafuasi wao na hata kufikia kupoteza maisha. Kwa hiyo tuchukue tahadhari mara zote kuhakikisha kwamba watu wanatoka salama katika mikusanyiko. Sio rahisi ukasema hivyo, kwa sababu kimsingi unapokuwa una mkusanyiko wa watu wengi, hata kama pengine ukiukaji wa masharti ya yale ya kile kibali, enforcement yake lazima uwe kidogo utumie akili, kwa sababu huwezi kuenforce pale kwamba tokeni tokeni, mkutano umeisha. Yeye aliyewakusanya watu alipaswa atumie, atambue kwamba watu hawa ni wengi na aone hatari ya watu hawa kupitiliza muda, lakini pia kutafuta namna ambayo wangeweza kutoka kirahisi kuliko hata polisi wangetaka kuenforce pale kwamba watu watawanywe, pengine ingeweza kusababisha mauaji makubwa zaidi. Lakini kubwa ni kusema watu wapite kwenye sehemu moja kwa ajili ya kwenda kukanyaga hayo mafuta, na unajua watu wale ni wengi. Kwa hiyo ina maana hakuwa amechukua tahadhari katika kauli zake zile na amesababisha maafa haya. Lakini pia kingine kinachotushangaza ni nia yake ya kukimbia. Sasa tunashindwa kuelewa mtu huyu ambaye ni mchungaji na anawaombea watu anakimbiaje sasa anapoona watu hao wamepata madhara na wengine wamekufa, anakimbiaje? Kitendo hicho kidogo kimetushangaza. Anakimbia, kwa nini akimbie? Kwa hiyo tunapata shida, lakini haya yote yatadhihirika baadaye kwa sababu yuko kwenye mikono ya polisi.
Hapo na kama kuna wengine mbali ya MWAMPOSA.
Yeah, amekamatwa Dar es Salaam alfajiri ya leo, na tulikuwa tumejitahidi kuweka beria toka tulipopata taarifa hizi katika maeneo mbalimbali, lakini kwa namna ambayo inaonyesha nia ya kukimbia, tumeweza kumkamatia Dar es Salaam alfajiri ya leo.
Eneo gani? Eneo gani?
Dar es Salaam sasa sio airport, kwa hiyo hakusafiri kwa ndege.
Na kuna wengine waliokamatwa pamoja naye au
Ya wale wengine ambao ni wafuasi wake walikamatwa kule kule Moshi, ambao walikuwa kwa sababu hata kile kibali kiliombwa na mchungaji, kibali cha kufanyia shughuli ya mkutano wa Injili kiliombwa na bwana mchungaji Elia Mwambamba, ndiye aliomba kibali.
eneo gani?
Kwa hiyo hao wote hao wako kwenye mikono ya polisi, ila yeye ndio ilikuwa vigumu kumpata pale Moshi mpaka tumekuja kumkamatia Dar es Salaam. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza sana polisi, wamefanya kazi nzuri, kwa sababu ilipotokea tu hili kumtrace pale kwa idadi ya watu na nini ilikuwa kazi ngumu, lakini tumeweza kumpata.
Waliokamatwa mwisho wako wangapi?
Idadi itakuwa kubwa kwa sababu unavyojua ile ni ministry, na kwa hivyo washiriki ni wengi na wale wote ni lazima waweze kukamatwa. Kwa hiyo ni watu wengi, pengine baadaye tutatoa taarifa kamili ni watu wangapi hasa, lakini huyu ndiye mhusika mkuu na huyu aliyeomba kibali cha mkutano huu, hawa ndio wamekuwa watu wa kwanza. Lakini tunafahamu kwamba ministry yote inakuwa ina wahudumu wengine, kwa hiyo wale wote wengine wamekamatwa na wengine tutawakamata.
Mheshimiwa Waziri,
Ndio.
tunashuhudia
Sasa wametoka kwa miguu tu wenyewe wameukufa. Wangevurumushwa kwa mabomu, ungetaka tuwe watu zaidi.
Tunaona haki itendeke kote kote.
Usiwianishe vitu ambavyo haviwiani.
Kuna swali hapo mheshimiwa, swala hili hapa.
Ndio.
Palikuwepo na wengine wana matawi ya upako kwingine na matatizo kwingine.
Yako mambo ya mengi yanafanyika katika swala la imani. Kimsingi katika nchi yetu sisi tunaheshimu uhuru wa kuabudu na ni haki ya kikatiba. Lakini uhuru huu ni lazima pia tuuangalie tena, kwa sababu matukio sasa kama haya yanaanza kutupa fundisho kwamba pengine hata kanuni zetu na sheria zetu hazijakaa sawa, kwa sababu huyu anakuja na sabuni, mkiogea matatizo yanaisha, mtakuwa matajiri. Huyu anakuja na maji, huyu anakuja na mafuta, mwingine atakuja na maziwa, mwingine atakuja na hiki. Kwa hiyo tunaona kwamba ni swala, ni uhuru wa watu kuabudu, lakini vizuri kukawekwa utaratibu. Na unajua hivi vibanda imani hivi Vibanda imani hivi vimekuwa vingi. Vibanda imani vimekuwa vingi, na kwa hivyo ni lazima kuviwekea utaratibu. Wenzetu kwa mfano wa Rwanda wameweka utaratibu, wakasema kwa kweli mtu hawezi kuanzisha ministry au huduma mpaka awe angalau ana shahada ya theolojia. Sasa sisi hatujaweka hilo sharti. Tutaanza kufikiria hivyo, lakini pale ambapo kusema kweli baadhi ya huduma zinaonekana kabisa kwamba ni kinyume, ingawa ni imani yako, iko haja sasa tukatengeneza kanuni na taratibu ambazo zitatufanya tuingie hata tuwe tunaangalia na kusema bwana, hii sio sawa sawa, kabla hatujapata madhara. Kwa sababu kusema kweli tukiacha hili ni tukio linaloonekana waziwazi, lakini pengine yako mengine yanatokana na imani hizi yanatokea na watu wengi sana wanapoteza maisha, hatuya account kwa sababu pengine hayawi kwenye record. Sasa hili linatufundisha, mtakumbuka iliyotokea Uganda ile ya Kibwetere, watu wakaunguzwa ndani ya kanisa kwamba ndio mwisho umefika wa dunia, kwa hiyo wakachoma moto. Sasa hatuwezi tukaendelea kuliacha hapa. Kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunalichunguza na kuliangalia vizuri na pengine kufanya hata marekebisho ya taratibu kwa kuangalia mifano ya wenzetu wengine wamefanya nini. Kusema kweli, hizi huduma zimekuwa nyingi nyingi na zinaanza zingine hata ukiwa wewe huna hata huo upako, ukisikiliza ukiangalia, hakuna saa Mungu wangu hapa kweli, hapa Mungu yupo hapa. Kwa hiyo kusema kweli wote tunajua na sisi wote ni Watanzania na haya mambo yanatokea kwenye maeneo yote yetu. Lazima tufike hatua kwa jambo hili na fundisho hili tuweke ka utaratibu kidogo kazuri katika utoaji wa huduma hizi za kiroho.
Pengine mahakamani mnatarajia
Katika maeneo yale hakupatikana kirahisi, lakini tulikuwa na taarifa kwamba alikuwa anapaswa kusafiri kwa ndege. Tulipojaribu kufuatilia uwanja wa ndege tukamkosa, tukaambiwa ameondoka na usafiri wa gari, lakini hata tulipoweka beli na muda mchache aliyoondoka tukashindwa kumpata mpaka tumemkamatia Dar es Salaam. Lazima ujue kwamba alikuwa na nia ya kukimbia, na hasa RPC aliposema popote pale alipo ajisalimishe.